Tunakutana tena katika sehemu ya pili na ya mwisho ya kisa hichi cha kweli cha jina la mmoja wa wadau ambao tumelificha kutokana na unyeti wa kisa hichi. Huyu ni mdau ambaye ametuma kisa hiki katika DM ya MC Nsena akielezea simulizi ya maisha yake na maswaibu ambayo amekumbana naye katika maisha yake ya kimahusiano na ndoa pia. Sasa tuende katika sehemu hii ya pili ambayo pia ndo tamati ya simulizi yetu kwa siku ya leo. Tuisikilize kwa kina. Ambaye tayari biashara yake ni kubwa na ya muda mrefu sana, imekuwaje ikawa hivi? Au unajenga kijiji chako? Tukiwa tunaendelea kujibizana, simu yake ikaanza kuita. Alitaka kutoka akaipokelee pembeni, nikamwambia ongelea hapa. Akaikata ile simu. Simu ikapiga tena, hakutaka kuipokea, akaikata tena. Nikamuuliza huyu ni nani? Hakuwa na majibu, alijiumauma tu. Nikamwambia achana na simu, niambie pesa zangu umepeleka wapi? Ile simu ikaita tena. This time nikawa nailia timing simu yake. Ilipoita tena nikaikwapua simu mikononi mwake chap, nikaipokea, nikaiweka loud speaker. Nikamwambia ongea. Kabla hata hajaanza kuongea ikasikika sauti inasema, mume wangu, nakupigia simu unanikatia, au upo na bosi wako? Maana nyie vikao haviishi hadi usiku, mafundi wanasubiri pesa. Alafu mume wangu immigration wameniambia nikafate pasipoti yangu saa 7, tuma hela ya mafundi, mi nataka nikachukue pasipoti. Muda huo wote machozi yananitoka. Sauti ya kwenye simu ikasikika ikiita, mume, mbona huongei? Mume wangu bila uoga akaongea kwa sauti ya chini akasema, nipo kwenye kikao, nitakupigia. Niliishiwa nguvu. Nilikumbuka nimekopa pesa kupitia kampuni ya marehemu wazazi wangu na kumshirikisha kaka yangu. Nimekopa mamilioni ya pesa, yaani MC namaanisha mamilioni ya mamilioni ya pesa. Tumeweka makolatero ya kutosha. Leo hii habari inanijia sielewi kabisa yani. Nilichanganyikiwa, niliishiwa nguvu. Nikampigia simu kaka, njoo nyumbani. Kaka kaniuliza wapi? Nikamwambia kwangu, njoo sasa hivi. Kaka aliposikia hiyo kauli akashtuka sana, maana baada ya mimi kusema hivyo nilikata simu. Nilikuwa sina nguvu, nikajisombasomba hivyo hivyo, nikamsogelea mume wangu, nikamniga shingoni huku ninalia. Nikamwambia nataka hela zangu. Alinipiga kofi, nikasikia masikio yanafanya zzz. Nikajikongoja tena, nikamfuata, akaniongeza makofi mengine mawili, nikadondoka chini. Nikamwambia naomba pesa yangu nikiwa pale chini. Nilikuwa naongea kama kichaa. Nikajitahidi kunyanyuka tena mara ya tatu, nikamfuata, nikamkaba tena shingoni. Akaniambia hakuna sehemu nimeandikishana naye ya kwamba nimempa hiyo pesa, hivyo nimwache na maisha yake. Nilijiuliza ninaota au nilipata ukichaa kwa kweli. Nikajikuta naongea tu peke yangu. Niliogopa sana. Niliona hii laana kubwa naenda kuipata. Baada ya kuniambia hayo maneno, mume wangu aliondoka. Nikabaki naendelea kulia. Kaka yangu alifika baada ya muda mchache, akanikuta nimekaa chini ninalia tu. Nikamweleza kila kitu huku ninalia sana. Kaka yangu hakuamini. Akasema haiwezekani, rafiki yangu ni mstaarabu sana. Nikamwambia mpigie simu, akapiga simu ya jamaa hapokei. Niliumia sana, nikaendelea kulia. Kaka akaendelea kunibembeleza, twende tukashtaki polisi. Nikamwambia sawa. Nilipofika polisi, hii ndiyo sababu iliyonifanya nisitamani mahusiano yoyote tena. Mimi ninafika na mkuta mume wangu yuko polisi tayari, na polisi wananipokea, bora kajileta mwenyewe. Wakati huo mume wangu alikuwa anavuja damu puani na mdomoni. Alikuwa amevaa shati jeupe limejaa damu. Nikajiuliza amepata ajali au imekuwaje? Hizo damu vipi tena? Polisi wa kike aliyenifuata kunishika akasema mtaalamu wa kumpiga mume wake na nondo. Nikajiuliza nondo tena? Nikaanza kulia. Polisi wakasema mpelekeni selo. Nilijitetea lakini wapi? Polisi wakasema nina kesi ya jinai. Nikaingizwa selo ndani. Sijui aliwapa nini wale askari, hawakutaka kunisikiliza kwa lolote. Kaka yangu alijaribu kupambana na kueleza, lakini wapi. Kaka yangu aliniambia nenda tii sheria, Ngoja nitalifuatilia, kila kitu kitakuwa sawa. Kabla sijapelekwa selo, nikampa simu kaka yangu. Kaka anajua password za simu yangu, akaunti zangu na kila kitu kingine. Nikamwambia ingia kwenye chatting za mume wangu na mimi kuna kumbukumbu za transaction, ndio nikawekwa ndani. Kaka alipochukua simu akaondoka, akapambana, nikapata dhamana. Tukakamilisha utaratibu wote, nikatoka. Nilipotoka, dada mmoja askari anatufahamu na tulikuwa tunashiriki naye mambo ya kijamii, akaomba kuzungumza na mimi, kaka yangu na mume wangu na yeye. Wakati huo mume wangu alikuwa ameongozana na mwanamke pembeni ambaye sikuwa nimemtambua. Yeye alikuwa amebaki kwenye gari langu ambalo mume wangu alikuja nalo. Tulikaa pembeni, kaka yangu akamuuliza mume wangu kwa jazba, kwa nini ututendee haya yote? Tumekukosea nini? Yule askari akasema, hebu punguzeni jazba, twende taratibu. Mume wangu akaanza kuelezea akisema, mimi nilimweleza kila kitu huyu dada, nikamwambia kwamba nimeoa, nimekuja Dar kutafuta maisha. Mke wangu na watoto wangu wawili nimewaacha Dodoma. Nilikuwa namuaga kila baada ya wiki mbili naenda kumsalimia mke wangu, kwa sababu yeye alinipenda. Akasema kwa sababu mimi nimefunga ndoa ya Kikristo, siwezi funga ndoa nyingine. Akaomba nifunge naye ndoa ya serikali. Kaka Nsena, nilipiga ukunga mkuu, nililia. Kaka yangu alionekana kuchanganyikiwa zaidi, maana ile pesa nyingi tulitoa. Mume wangu akasema pesa zote nilizompa ni makubaliano katika kuboresha familia mbili ili niweze kuzihudumia. Akaongea kwa kusema alikubali kuwalea watoto wangu wawili na kuishi nao nyumbani. Nilipowaleta aliwapokea kwa mikono miwili, na shangaa leo anakataa kwamba alikuwa hajui haya yote. Nilihamaki, nikamuuliza ina maana wale watoto kumbe ni wa kwako? Akasema ndiyo, na mama yao yule pale kwenye gari. Nikaendelea kumuuliza kwa nini umeamua kunifanyia haya yote? Akajibu akaniambia haya yalikuwa ni makubaliano yangu mimi na wewe. Nikamwambia mshushe mwanamke wako kwenye gari yangu, naomba funguo, nataka niondoke. Wakati huo kaka yangu anatetemeka analia tu. Akaniuliza gari yako ipi? Umesahau uliniambia unataka niwe kichwa cha familia kama baba yako? Gari ina jina langu, mimi sio lako. Kaka yangu alinishika mkono akaniambia tuondoke dada yangu. Niliamua kumsikiliza kaka yangu nikaondoka huku nikilia. Ila kuna kitu kilikuwa akilini mwangu. Nikawaza naondoka na kaka yangu, ninaenda wapi? Nyumba ni ya kwangu na kodi nimelipia mwenyewe. Nikagoma kwenda kwenye nyumba ya wazazi. Nikamwambia kaka nitaenda kwenye nyumba niliyoilipia kodi mwenyewe. Wakati nasema hivyo, mume wangu alikuwa anaelekea kwenye gari ambako yuko na yule mwanamke. Nilichokifanya, nilikimbia kumwahi yule dada, nikamvuta nje ya gari, nikampiga kitu ambacho nakijutia sana kwenye maisha yangu yote. Sikufanya vyema pale. Zile zilikuwa ni hasira, huenda yule dada hakuwa anajua kitu chochote. Lakini huyu dada alipopata upenyo alikimbilia ndani polisi, maana bado hatukuwa tumetoka eneo la polisi. Akaenda kushtaki kuwa nimemtishia kumchoma kisu. Wale askari wakanishika tena, wakaniambia alichostaki yule dada. Sasa nikawa nashangaa nimesema hayo wakati gani, wakati kilichotokea ni kupigana tu. Nikashikwa na maaskari wakanipeleka kama kule counter kwa maaskari. Yule mama askari akaniambia tena, lakini binti, nilikuambia haya mambo mkazungumze nyumbani, mbona tena unafanya hivi? Nikamwambia mama, nilikuwa na hasira ila sijamjeruhi sana, mimi nimempiga tu kawaida, na yeye alikuwa ananipiga. Mama askari akauliza, kwa hiyo mlikuwa mnagombana? Nikamwambia ndio. Yule mama akaongea na maaskari wenzie, sijui aliongea nini. Basi wakatuambia turudi kesho asubuhi. Nikamwambia kaka nipeleke kwangu. Kweli nilienda kwangu, nikawakuta wale watoto wako pale wamekaa pamoja na mdada wa kazi. Wale watoto wakamkimbilia, wakaniita mama, wakaita mama, wakamsalimia mama yao, shikamoo mama, na kisha wakanisalimia shikamoo anti. Sikuwa na ujasiri wa kuambia tena waniite mama, ila nikawaitikia marahaba wanangu wazuri, hamjambo? Wakaitikia hatujambo. Wakaniuliza mbona leo sijawaletea zawadi.
Nikawaambia msijali, wakati ugomvi unatokea wao hawakuwepo, walikuwa shule. Nikamwambia mume wangu nikiwa na kaka yangu kwamba amshike mkono mke wake waondoke ndani ya nyumba yangu kabla sijafanya nachotaka kukifanya. Mume wangu akaanza kugoma, akasema hii nyumba mimi ndio nimelipa kodi. Nikamwambia wewe umelipa kodi ya miezi 3 ambayo imeisha na mimi nimelipa kodi yangu ya miezi 9 iliyobakia. Mume wangu akawa anagoma kutoka. Mke wake akamwambia tuondoke, umeshapata vitu vingi unavyovitaka. Kwanza ushanidanganya mimi pia, umenidanganya kwa mengi mengi. Tuondoke kwenye nyumba ya huyu dada, sitaki shida. Kwanza huyu dada sijamalizana naye, nina hasira naye pia, nataka nimuonyeshe dunia ikoje. Kaka yangu akamshika mkono rafiki yake akatoka naye nje. Mke wake akawa anamfuata. Wale watoto wakaanza kulia. Mimi nikaumia sana, nikawaambia naomba msilie. Mimi wale watoto nilishawazoea tayari. Naanza kujiuliza na wafukuzaje kuwaambia waondoke pamoja na baba yao. Kiukweli roho ilikuwa inaniuma sana. Lakini mama yao aliwaita, wanangu njoeni, wakawa wametoka nje. Kwa msaada wa mlinzi tulitoa vitu vya mume wangu nje ya nyumba vyote. Kisha tukafunga nyumba. So tukawa tunasubiri siku ya kesho turudi polisi. Walipoondoka ndio nikapata nafasi ya kulia sana na kuwaza, ina maana kumbe mume wangu alikuwa ameoa kipindi kirefu hadi akawa na watoto wakubwa namna hii. Aliwezaje kumlaghai kakaangu kwa kipindi chote hicho cha mwaka mzima na miezi kadhaa mpaka kaka yangu akamwamini kiasi hicho? Mbona kipindi chote yupo na mimi, iwe usiku iwe mchana, tukiwa wote, alikuwa hawasiliani na mke wake? Au alikuwa anawasiliana naye vipi? Ina maana zile wiki 2 ndio alikuwa anaenda kukaa na familia yake. Hao watoto imekuwaje akawaleta kwangu? Nikasema kesho nikitoka polisi tu nitaenda kijijini nikaongee na mama yake na nimwambie jinsi mtoto wake alivyonifanyia unyama. Kesho yake tukaenda polisi, nikamkuta mume wangu na yule mwanamke washafika, kisha tukaingia mimi na kaka. Mume wangu akafungua kesi ya jinai, lakini pia kesi ya madai. Huko vikazungumzwa vitu vingi ambavyo havipo, eti mimi ni mlagai aache ndoa yake, lakini hakutaja sehemu yoyote kuwa mimi ninamdai pesa. Nashukuru Mungu tuliongea na mwanasheria akatuambia haki itapatikana kwa sababu transaction nyingi za pesa nilikuwa nafanya mimi. Kwa hiyo huo ni ushahidi upo. Tukapewa barua na tukajua ni lini tunatakiwa mahakamani. Nikajipa moyo. Nikafunga safari kuelekea kijijini ambapo yupo yule mama ambaye nilitambulishwa kwake kama mama mzazi, na nilikuwa najua ni mgonjwa sana, hata harusi hakuja. Nikamsalimia, akanikaribisha, nikamwelezea shida zangu pale pale. Yule mama akaniambia mimi ni mgonjwa kweli, lakini mimi sio mama yake mzazi, hapa ni kwa mganga wa kienyeji. Yeye alikuwa anakuja kufanya mambo yake, akanikuta mimi hapa, akaniambia ana shida na atanilipia matibabu yangu yote na kunipa pesa ya kujikimu, akaninunulia na hii simu kama nitamsaidia. Kweli mganga akatoka ndani ya nyumba, ila hakuwa amevaa kiganga, alivaa kawaida tu. Akaniambia karibu ndani. Yule baba akasema kweli yeye ni mganga na yule kijana ni mteja wake, na alinielezea shida yake na mimi nikamsaidia, maana tunasaidianaga kwenye mambo mengi na ni mteja wangu wa miaka mingi sana na ameshakuwa kama ndugu yangu sasa. Nilichanganyikiwa, nikaondoka, nikarudi polisi kuwaelezea, na polisi wakasema hawatambui mambo ya kulogana ama ushirikina. Ndio hivyo kaka Nsena, tuko bado tunaendelea na hiyo kesi. Nikikumbuka tulinunua maviwanja mengi, tukaanzisha mradi wa kujenga apartment, vyote ameweka jina lake, yani nahisi kuchanganyikiwa. Naomba sana mniombee. Ninachohitaji sasa hivi ni maombi tu. Mengine sijayasema MC Nsena kwa sababu yapo kisheria zaidi. Nitaongea na mwanasheria anayesimamia kesi, kama naruhusiwa kusema nitakuja kuyasema, ila nimeelezea kwa uchache, vingine nimeviacha kwa sababu ya usalama. Mfano nyumba, pesa na swala la ndoa. Mambo ni mengi yananichanganya akili, niombeeni sana.
Ninachohitaji sasa hivi ni maombi kuliko kitu kingine chochote. Mwanzo nilikuwa nikiambiwa na mtu ana matatizo, nilikuwa namwambia ni muongo, nilikuwa nahisi ni maigizo, ila kwa sasa ninachopitia, kama sio kaka yangu kuwa karibu, ningeshafanya kitu kibaya sana. Kesi sasa ina miaka 2, uelekeo unaelekea kuwa mzuri, sijui itaisha lini. Huu ndio mwisho wa simulizi ya kweli kabisa ya dada ambaye aliingia DM kwa MC Nsena na kuelezea yale yote ambayo amekumbana nayo, akielezea moja kwa moja kwamba amewachukia wanaume sana kutokana na siri kubwa ambayo ilikuwa imejificha nyuma ya mume wake. Kumbe mume alikuwa ameoa na tayari ana watoto wawili wakubwa tu, lakini alimlaghai huyu mwanamke na kufunga naye ndoa ya kiserikali. Vitu vingi tumesimulia ndani ya simulizi hii ya mwanamke huyu, ambayo ni simulizi ya kweli ya yale yote ambayo ameyapitia katika maisha yake. Huu ndio mwisho wa simulizi yake, na msimulizi wako ni mimi Rinyo wa Rinyo Simulizi TV. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu Rinyo Simulizi TV.